Corinthians 3:17.
Neno la Mungu linasema, kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Aha. Aha. Hekalu la Mungu ni takatifu. So wakati unaweka dhambi ya ngono, dhambi ya zinaa ndani, what happens? You destroy yourself. Yaani wewe unajiangamiza polepole, unajiangamiza polepole, unajiangamiza polepole, unajiangamiza polepole. It is self destructions. Yaani dhambi ya zinaa ni tamu. Wakati watu wanafanya hii dhambi ni tamu sana, unasikia vizuri. Biblia inasema kwamba ni chakula ama inasema nini? Ni maji ya kuiba ama ni nini? Kuna nafasi inasema maji ya kuiba ama nini? Ni tamu sana.
Maji yaliyojua ni matamu.
Matamu sana, si ndio? Yakujua ya kujificha matamu, lakini ndani yake kumejificha kitu. Na tunauliza kwa nini vijana wetu wanaangamia tu ovyo ovyo? Oh, kumbe hey! Hatutajiangamiza wenyewe. Walokole tumejiangamiza wenyewe. Wakati shetani anatupatia nafasi ya kufanya hizi dhambi za zinaa, tunajiangamiza wenyewe, tunajiangamiza wenyewe. Wakati unavuka tu hiyo laini, unaanza kufanya vitu kama hiyo, unaanza kujiangamiza wenyewe. Sema nimekataa kujiangamiza. Wewe hauongei. Sema nimekataa kujiangamiza. Sema nimekataa kujiangamiza. Yaani hii injili ninaichapa pale Nairobi, mpaka wachungaji wetu wanataka kuniita, ninaichapa vizuri kwa vijana. So inakudestroy wewe. Number two, number four, it deeply grieves the Holy Spirit. Baba alituambia hapa Ephesians 4:30, tusome hiyo pengine itatuambia nini? Yaani inaumiza Roho Mtakatifu, inaumiza sana. Inasema nini?
Neno la Mungu linasema,
Aha.
wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Wakati Roho Mtakatifu anakuja juu yako, ukiingiza dhambi ya zinaa, ina deeply grieves the Holy Spirit. Yaani Roho Mtakatifu analia. Baba ametufundisha hapa kuhusu Roho Mtakatifu, lakini wakati dhambi unaingiza ndani, inaanza kuumiza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analia, jamani, unaniumiza, unaniumiza. Ni kama vile unapigwa mkono, nani anayepigwa mkono hapa? Si unapigwa mkono, unalia kwa nguvu, jamani, unaniangamiza. Hivyo hivyo dhambi ya zinaa inapinga Roho Mtakatifu, inakausha Roho Mtakatifu. Kama ulikuwa unaongea na ndimi, hicho kizima kinakauka, kinakauka. Na bado unaongea na ndimi. Unajua kuna watu wanaongea na ndimi tu kwa sababu imebaki kwa kichwa. Ndimi inatoka hapa ama inatoka ndani ya, inatoka hapa katika tumbo lako, si ndio? Inatoka. Lakini sasa ilijirekodi. Hata sasa hivi nikikwambia zungumza na ndimi, hata ustahili hata kufikiria mara iko tu hapa, kimekaushwa kizima kile. Grieving the Holy Spirit. Ninaomba siku ya leo tukitoka hapa, tunatoka hapa tukiwa wasafi, tusiangalishe Roho Mtakatifu, tumwachilie aanze kufanya kazi juu ya maisha yetu. Sema amen. Tunataka Roho Mtakatifu ainuke, apatie watu karama za maisha, watu waanze kutabiri, kutokea manabii, kutokea watu wa watumishi wa Mungu. Mungu ainue waimbaji kupitia kipawa cha Roho Mtakatifu. Siku ya leo nimekuja kukuambia.